Praise the Lord, na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo ametupa, na tumekuwa na mfululizo wa somo zuri ambalo tumeongelea kuhusu mambo ya roho ya utasa na mambo ya mfumo wa uzazi kwa jumla. Kwa hivyo ninaamini kama unanisikiliza tena leo itakuwa ni segment yetu nyingine ya tatu ambayo tutastop kwa muda, tutaendelea na maombi mpaka tutakapokuja kujifunza kitu kingine ambacho kinahusiana na wamama wajawazito. Sasa baada ya kujifunza na kuingia kwenye yale maombi ya kufunguliwa, kama ni mara ya kwanza unanisikia, hakikisha unasikiliza clip mbili za mwanzo ambazo tumeongea sana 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 kuhusiana na mambo ya uzazi, na baada ya hapo tukaingia kwenye maombi ya kwanza ya rehema na tukaingia kwenye maombi ya deliverance. Sasa kuna kitu ambacho leo Roho Mtakatifu alikiweka ndani yangu ili tuje tukiongelee tena, na ninataka tuongee kitu ambacho pia kinahusiana na mfumo wa uzazi, kinaitwa power of repetition au nguvu ya kurudia rudia. Watu wengi tukisikia jambo la kurudia jambo tunafikiria tu kwamba mambo mabaya ndio yanayotakiwa yasijirudie kwenye maisha yetu. Lakini kama ni kitu ambacho kina hasara, pia kinaweza kuwa ni kitu ambacho kina faida. Kwa hiyo nataka unisikilize kwa makini sana. Na sababu ya mimi kupitisha kufundisha hili somo la power of repetition au nguvu ya kujirudia rudia ni kwa sababu tunaingia kwenye kipindi cha maombi ambapo tutakuwa tukiomba maombi kwa muda wa siku 3, maombi ya aina hiyo hiyo, lakini theme inakuwa inabadilika ya prayer point, lakini tunatumia maombi yale yale kuomba. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu kuna faida kwenye hivyo vitu. Sasa nataka tupite kwenye neno la Mungu, halafu tutaangalia vitu vinne au vitano. Baada ya hapa utaelewa kwa nini unakuta saa nyingine mtumishi anakwambia rudia hili neno mara 7, rudia hili neno mara 8, au pita nenda kaombe mara 6, mara ngapi, sawa sawa na ambavyo Roho Mtakatifu anafanyaje, anakuongoza. Sasa nataka mimi na wewe tusome neno la Mungu, na nitasoma kutoka Matendo ya Mitume 10, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake ni Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi, kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwambie Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Ukisoma hii story nzima unamwona anaongelewa mtu mmoja anaitwa Kornelio, na huyo Kornelio ana sifa ambazo zimetajwa ambazo alikuwa nazo yeye pamoja na familia yake nzima. Neno la Mungu linasema kwanza walikuwa wanawapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Manake huyu mtu alikuwa anafanya hichi kitu mara kwa mara, sio mara moja akaacha. Alikuwa anafanya mara kwa mara. Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi, sio chache, nyingi. Manake alikuwa anatoa na kutoa na kutoa, it was countless. Yani he couldn't even count them. Halafu cha pili, alikuwa akimuomba Mungu daima. Na mtu anayemuomba Mungu daima, manake Mungu amemjibu, anaendelea kuomba. Mungu hajamjibu, anaendelea kuomba. Hii ni system ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho, ambayo inaitwa system of repetition. Kuna namna ambayo ukiendelea kukirudia kitu mara kwa mara, kile kitu kinakuwa ni tabia yako, au hicho kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa mwili, au hicho kitu kinazaa ule urudiaji ambao ulikuwa unaufanya. I hope you're getting my point. Kwamba kuna system ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho, na hiyo system inasema kwamba unapozidi kukirudia kitu mara kwa mara, unakifanya asubuhi, unakifanya mchana, unakifanya jioni, kile kitu kinazaa effect kwenye ulimwengu wa roho, kinaleta madhara. Sasa kutegemea na aina ya kitu unachokifanya ndio utapata hayo madhara yakiwa ni positive au yakiwa ni negative. Nikupe mfano kabla tujaendelea. Ni kama mtu ambaye unakaa na watu ambao ni wezi asubuhi, unakaa na watu ambao ni wezi mchana, unakaa na watu ambao ni wezi jioni. Automatically baada ya siku mbili Ndoto zako zitaanza kuwa kama wezi, maisha yako yatabadilika, ataanza kuwa kama wezi, au mtu ambaye unakaa na pastors all the day, au unakaa na business people all the day, mtu ambaye anakaa na wafanyabiashara mara kwa mara, hata kama yeye ameajiriwa, automatically ile system ya kutamani kufanya kitu unachokifanya mara kwa mara itamvana yeye. Ghafla ataanza kuona hataki tena kwenda kazini, ataona anaamshwa mapema, wakati kabla hajaonana na wale watu hivyo vitu vilikuwa si ni msamiati kwake kwamba I can't do this on my own, siwezi nikasimamia vitu vingine. Lakini baada ya kukutana na watu wa aina fulani, maisha yake yakabadilika. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaporudia kitu mara kwa mara kwenye ulimwengu wa roho kinazaa effect. Huyu unamuona anasema vitu vikubwa viwili, alikuwa anatoa sana sadaka na alikuwa anamuomba Mungu daima. Manake haijalishi asubuhi aliomba Mungu akusikia, anakuja kuomba tena mchana, atakuja kuomba tena jioni, atakuja kuomba tena usiku. Manake alikuwa na system ambayo ameiweka. Sijajua kama alikuwa anajua anachokifanya, kwa sababu ukisoma neno la Mungu linaongea kwamba aliogopa. Lakini kama angekuwa anajua hii ni system na baada ya muda inazaa kitu gani, manake asingekuwa na wasiwasi nayo. Sasa kwa nini nimekuleta kwenye hii title na kwa nini nimetaka tujifunze hichi kitu leo? Tunaingia kwenye maombi. Na hiyo system ya maombi tutakayoitumia, tutakuwa tukiomba maombi ya aina yale yale 4 days, yale yale 3 days, yale yale 2 days, mengine tutaomba mara moja, sawa sawa na ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa ameachilia maelekezo yake. Sasa mtu mwingine unapomwambia kwamba rudi leo labda tunaomba kinyume na sadaka zinazotolewa kwa miungu, nenda kasikilize clip ya maombi ya deliverance. Anajiuliza mbona niliomba jana? No, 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 no. Ulivyoomba jana sivyo ambavyo itatokea ukiomba leo. Sasa nataka tuangalie vitu vinne au vitano ambavyo vinatokea unapoinvest kwenye repetition, unapoinvest kwenye kurudia jambo, sawa sawa na neno ambalo tumelisoma kuhusu Kornelio. Neno la Mungu linasema mstari wa 3, akaona katika maono waziwazi. Kitu cha kwanza, nini kinatokea unaporudia jambo mara kwa mara bila kulikatia tamaa, bila kuangalia kama limezaa au halijazaa matunda? Cha kwanza, inafungua mbingu. Inafungua mbingu. Unavyozidi kuomba ndivyo unavyozidi kufunguliwa. Huyu humuoni kama alienda mbele za Mungu tena hata siku moja kumwambia Mungu naomba nifungue macho, Mungu naomba nisaidie nione malaika, au Mungu naomba nione maono ya waziwazi. Hapana. Unapoenda kurudia kuomba, kurudia kuomba, kurudia kuomba, automatically yale maombi yanafungua mbingu. Kwa hiyo kama mara ya kwanza alifungua kidogo, kesho unavyoomba tena anafungua zaidi, kesho kutwa unavyoomba anafungua zaidi. Unapoona mpaka neno la Mungu linasema aliona maono ya waziwazi, maana yake inawezekana nyuma alikuwa anaona lakini kwa mafumbo. Tunafahamu kuna watu ambao Yesu aliwaombea, na neno la Mungu linasema kwamba alipowaombea hawakuona waziwazi, waliona watu kama miti na ukwenda. Alipowaombea mara ya pili, so when he repeated, this other person aliona. Nadhani sasa unaelewa ninavyokuambia kwamba kuna power of repetition na inafanya kazi kwa ukubwa kiasi gani. Unaona mbingu zake zinafunguka. Sasa wewe unapoenda kuomba haya maombi ya kufunguliwa au maombi ya ujauzito, wengi unakuta wananitumia message au wananitafuta kwenye simu, ninamwambia omba tena hayo maombi, omba tena hayo maombi. Wengine wanakata tamaa, wanaacha. No, unavyozidi kuomba unazidi kufunguliwa. Tumeona hapa kitu ambacho kilitokea kwa Kornelio. Alipoomba na kuomba na kutoa sadaka nyingi, wengine kwenye maombi wameongozwa na Mungu, wanatuma sadaka zao, wengine wameongozwa wafunge, mwingine anatakiwa aombe muda fulani ndani ya siku. Unapofanya kile kitu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, unaiprovoke hiyo system ya repetition kwenye ulimwengu wa roho, na inatokea na kuleta kile kitu ambacho kinatakiwa kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. I hope somebody is getting my point. Lakini kitu kingine cha pili, neno la Mungu linasema akaona maono waziwazi kama saa 9 mchana, malaika wa Mungu akimjia. Manake unapoomba hicho kitu mara kwa mara, unafungua macho yako na kuona zaidi uhalisia wa Mungu. Kuna watu ambao waliomba maombi tulioposti mara ya kwanza, alipoenda kuomba mara ya pili akagundua, sio tu nimepona ovaries, lakini pia na mirija yangu imeondoa, uchafu umeondoka kwenye mirija, lakini pia na shida yangu fulani imeondoka, lakini pia na kile. Kuna wengine hata sio mambo ya uzazi, ulipoomba mara ya kwanza Mungu akakufungua kwenye uzazi, ulipoomba mara ya pili akakufungua kwenye kitu kingine. Manake ni nini? Unapozidi kuomba, when you repeat in prayer, unaomba kila wakati, kila wakati, kila wakati, unafungua macho yako yazidi kuona uhalisia wa Mungu. Mungu haonekani kwenye uhalisia kama you can only go once to see him. Utamuona kidogo, lakini unapoenda tena kesho utagundua. Ngoja nikupe mfano.
Unapoingia kwenye chumba au kwenye ofisi ya mtu mara ya kwanza, utamuona yule mtu na vitu vichache vinavyomzunguka. Unapoenda mara ya pili utagundua, kumbe ana makochi, kumbe ana TV, kumbe ana kompyuta. Manake the more you repeat, the more unazidi kufanya nini? Unapozidi kuona vitu vingi zaidi. Ndio maana Daudi akasema anatamani akae hekaluni mwa Bwana daima, kwa sababu alipokuwa anazidi kurudia na kurudia na kurudia, akagundua kuna vitu ambavyo hakuvipata mara ya kwanza, akavipata mara ya pili, vingine akavipata mara ya tatu. Wale watu ambao watafanya hichi kitu ninachowaambia, utakuja na testimony. Sio tu umeponywa mfumo wa uzazi, utashangaa na mfumo wa mahusiano umepona, na mfumo wa uchumi umepona. Kwa sababu gani? When you repeat, unafanya ile nguvu ya Mungu izidi kufanya kazi zaidi ndani yako. Lakini kitu cha tatu tunaona, neno la Mungu linasema tukisoma kwenye huu mstari wa 4, akamtazama akaogopa, kuna nini Bwana? Akamwambia. If you are listening to me, sema na mimi, akamwambia. Manake sio tu alimuona yule malaika, lakini pia aliweza kumsikia yule malaika. Ndio maana malaika, neno la Mungu linasema akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu. Manake sio tu unapoenda kuomba mara kwa mara macho yako yataanza kuwa wazi, lakini utafungua masikio yako. Unafungua masikio yako yazidi kusikia zaidi kile kitu Mungu anachosema na wewe. Ni hatari sana malaika anapokuja kukutembelea, alafu anakuja akikukuta unaweza kumuona lakini umsikii. That's very possible. That's very possible. Unaona lakini usikii. Mwingine anasikia lakini haoni. Ndio maana anasema unakuta mtu mwingine anaomba anasema nikasikia kama kuna sauti ya radi, lakini ungerudi tena ungeiona radi. Ungerudi tena ungegundua ilikuwa inatokea upande gani. Ungerudi tena ungegundua radi ilipiga kwenye shimo au ilipiga kwenye daraja. Mpaka Mungu anatuambia hichi kitu, maanake kuna maana, kuna vitu ambavyo unashindwa kufunguliwa zaidi kwa sababu uliomba mara moja. Unapoenda mara kwa mara, mara kwa mara, unampa Mungu nafasi ya kukusikilizisha zaidi kile anachotaka ufanyeje ukisikie. Lakini tukisoma tena hapo kuona pointi nyingine, huyo malaika akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu. Sala zako na sadaka zako zimefika juu. Tena sio tu zimefika, na zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Manake kuna wasichana ambao wanamuomba Mungu sasa hivi, lakini walipokuwa wanamuomba Mungu sasa hivi hawamuombi Mungu awape mtoto sasa hivi kwa sababu they are not yet married. Wanamuomba Mungu kwa ajili ya baadaye. Unapozidi kuomba na kuomba na kuomba, nini kinachotokea? Inakuonesha Mungu amepokea ulichokuwa unamuomba, atakuthibitishia ya kwamba ulichoniomba nimekipokea. Kwa hiyo atakuja kwa ajili ya kuthibitisha. Kwa mfano, juzi tulipoomba maombi ya rehema, watu wengine hatukuwa tunakemea nguvu za giza, they started to get delivered. Wakaanza kufunguliwa, wakaanza kufibroids zikaanza kutoka, wakaanza kuona mifumo ya kwenye miili yao inabadilika. Ni nini Mungu alichokuwa anakifanya? Alikuwa anatupa taarifa, nimesikia na nimepokea. Ndipo unamuona sasa malaika anaenda kwa Kornelio na anampa ujumbe ya kwamba sala zako na sadaka zako zimefika juu. Na sio tu zimefika juu, hicho ulichokiomba mara kwa mara kimekuwa ukumbusho. Manake kila Mungu akikutazama anakumbuka kile ulichokifanya. Unajua kuna tofauti ya kumuona mtu mara moja na kumuona mtu mara kwa mara. Ukimuona mtu mara moja unaweza usikumbuke sura yake ikoje au labda aina yake ya ngozi ikoje, lakini unapomuona mtu mara kwa mara utakumbuka, sura yake ni kama ya duara, ngozi yake ni ya brown, kama alikuwa na alama usoni utakumbuka ana alama usoni. Ndio Mungu anapomwambia Kornelio kupitia malaika ya kwamba nimekumbuka, sala zako na sadaka zako vimegeuka kuwa ukumbusho. Kwa hiyo wale ambao mnamuomba Mungu na Mungu amewapa neema, mnatoa sadaka, wengine mnatoa sadaka kufunga, wengine mmeambiwa muimbe nyimbo za praise, wengine wameambiwa waabudu sana pamoja na maombi. Hicho kitu unachokifanya kinageuka kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Hauoni hapa Kornelio alikuwa anaomba kwa staili gani? Au alikuwa anatoa sadaka shingapi? Au kama angekuwa anafunga alikuwa anafunga kwa aina gani? Lakini unamuona Mungu anasema nimesikia. Kwa hiyo kwa Mungu it does not only matter how much you pray kwa kiwango cha muda. Ukiacha kwamba kuna sehemu ambazo Mungu anasema je, hamkuweza kukesha na mimi japo lisali moja? Lakini unapoona repetition, repetition, Mungu anaheshimu sana mtu ambaye anarudia mara kwa mara kwenda mbele zake. And he rewards those people. Manake unamuonesha Mungu consistency juu ya kile unachotaka kukiomba. Ndio maana neno la Mungu nasema maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii.
Kuomba kwa bidii manake ni nini? Moja ni kuomba ukiwa na strategies. Hamna bidii ambayo haina strategy. Lakini mbili ni kuomba kwa namna ambayo you are refusing to quit. You pray today, you pray tomorrow, you pray a day after tomorrow. You refuse to quit. You take no as an answer kama ni kitu ambacho anamuomba Mungu. Ndio maana anasema yafaa sana. Manake maombi yasiyokuwa na bidii hayafai. Unaweza ukasogeza kitu mpaka karibu na usikipate. Lakini pia kitu kingine tunapoenda mbele za Mungu na kumuomba mara kwa mara, tunaona hapa akiwa anamwambia mstari wa 5, sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simon aitwaye Petro. Unaporudia maombi mara kwa mara, inamfanya Mungu akupe maelekezo juu ya kinachofuata kwenye maisha yako. Deliverance haishii kwenye kutolewa mapepo. Deliverance haishii kwenye kufunguliwa uzazi. What is next? Kama unatakiwa kupata mtoto, nini kinafuatia? Mungu atakupa maelekezo. Unapoenda mara kwa mara, mara kwa mara kuplay clip ile ile sawa sana maelekezo ambayo Mungu anakuwa amempa mtumishi. Anakuambia nenda kaombe tena, nenda kaombe tena, nenda kaombe tena. Unavyozidi kwenda na kuomba tena, unampa Mungu nafasi ya kukwambia okay, leo umekuja, tumemaliza deliverance part 1, lakini nataka ufanye kitu kingine cha pili. Nataka ufunge siku 3, au nataka uondoke uende sehemu fulani, au nataka ufanye kitu fulani. Kwa hiyo utagundua watu wengi ambao mtaenda kuomba tena na tena, Mungu ataanza kuwapa maelekezo ya kwamba nini nataka kifate kwenye maisha yako. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho anakifanya, unamfanya Mungu akuinulie watu wanaotakiwa kukusaidia baada ya kufunguliwa. Inamfanya Mungu akuinulie watu wanaotakiwa kukusaidia baada ya kufunguliwa. Haitoshi Mungu kukupa maelekezo, lakini unatakiwa ujue hayo maelekezo yanakusaidia wewe nini. Watu hao aliokuambia uende kwao, hicho kitu unachotakiwa kukifanya kinakusaidiaje wewe? Ndio tunakuja kwenye mstari wa 6. Anamuelezea huyo Simon aitwaye Petro, anamwambia yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya kupasayo kutenda. Mungu anakupa maelekezo, nataka ufanye 1 2 3 4 5, lakini pia Mungu ana uwezo wa kukuinulia watu. Mwingine ndo atakupa maelekezo, nenda kwa mtumishi fulani, atakuelekeza unachotakiwa kukitenda. Au yeye Mungu atakwambia sasa, nenda kwa mtumishi fulani, kafanye jambo fulani. Kuna watu ambao wamenitumia mimi message, wameelekezwa waje wanione mimi. Na kwa sababu ni Mungu aliyewaambia, Mungu ameshuhudia pamoja na roho yangu. Lakini kuna wengine ambao utaelekezwa uende kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho tuko kwenye maombi ya muda mrefu ya siku 30, kuna aina ya maombi ambayo tutayarudia na kuyarudia na kuyarudia. Haina maana Mungu hana kitu kipya cha kutuambia, lakini Mungu anataka atufungue macho, atufungue na masikio, apokee sadaka zetu, atuthibitishie kwamba amezipokea, atupe maelekezo na atuelekeze watu ambao atatuelekeza atupasayo kutenda. Kwa hivyo nataka uelewe hicho kitu na uwe na uhakika ya kwamba Mungu atafanya zaidi unapozidi kumuomba. Tutaingia kwenye mfululizo wa maombi ambayo yatakuwa yanajirudia na kujirudia na kujirudia. Endelea kuomba. Najua kwa clip hii umeelewa na unamwamini Mungu kufanya kitu kwako. Mimi naitwa Mocky Nkonoki. You can check on me kwenye 0717 047 067. Lakini pia unaweza ukaangalia page zetu kwenye Instagram Heart of Worship Ministry au Minister Mocky, na kwenye YouTube account pia unaweza ukaangalia kwa kuandika Minister Mocky, au unaweza ukaenda Facebook ukaandika Mocky Abraham Nkonoki. Mungu akubariki sana, na naomba nikukumbushe, hata kama utasikiza hii clip baada ya haya maombi kuisha, nguvu ya Mungu inayopita na sisi kwenye kipindi hichi itaendelea kupita na wewe kila wakati utakapoomba popote unapokuwepo duniani. Mungu akubariki.